Najua utakuwa ulishawahi kutumia kitu kinaitwa super glue. Lakini je, unafahamu chimbuko la super glue? Je, unajua kuwa super glue haikutengenezwa kwa ajili ya kuja kuuzwa, lakini ilitengenezwa kwa ajili ya kwenda kusaidia katika kutengeneza bunduki katika vita ya pili ya dunia? Leo naenda kukuletea story ya super glue. Coover, Haley Coover alizaliwa Newark, Delaware. Aliishi Delaware hadi miaka yake ya ujana. Wakati huu aligongwa na treni alipokuwa akiendesha gari, jambo ambalo lilipelekea kuweza kulazwa kwa kukosa fahamu kwa takribani wiki 6. Baada ya kupata nafuu, Bwana Coover alihamia Weedsport huko New York ili kumaliza shule yake ya sekondari. Alikaa New York na kupokea shahada yake ya sayansi kutoka chuo cha Hobart katika masuala mazima ya kemia. Kabla ya kupata shahada yake ya uzamili ya sayansi, aliendelea kupata PhD, nayo pia ni katika kemia, kutoka chuo kikuu cha Cornell. Tasnifu yake ilikuwa juu ya usanisi wa kibiashara wa vitamin B. Alitarajia sana kwenda katika masuala ya kuboresha vitamin, hasa vitamin B. Alinuia kufanya kazi na vitamin B hadi pale vita ya pili ya dunia ilipofikia na mchakato ukaanza kuchukuliwa wanajeshi ambao wamesoma mambo ya sayansi kwa ajili ya kwenda kusaidia katika mbinu za kivita, inaitwa military science. Bwana Coover alikuwa ni mmojawapo ambaye alichukuliwa kuweza kupelekwa kusaidia jeshini, na alifanya kazi kama mwanamkemia wa Eastman Kodak upande wa East, tunasema kutoka mwaka 1944 mpaka mwaka 1973. Lakini pia alifanya kama makamu wa rais wa utafiti na maendeleo ya kampuni kutoka katika Eastman Kodak ambayo ilikuwa ni kampuni huko Kingsport, Tennessee. Super glue ilikuja kujaje? Mnamo mwaka 1942 wakati wa vita, wakati wa kutafuta vifaa vya kutengeneza plastiki, yale material ya wazi ya bunduki ya plastiki, kemikali inayoitwa cyanoacrylate iligunduliwa. Kwa wakati huu zilionekana kuwa zinanata sana na haziwezi kutumika. Hivyo basi waliamua kuweka ile kemikali pembeni kwa sababu ilionekana inanata sana, inawahi kuganda. Lakini pia mnamo mwaka 1951 Bwana Coover na timu yake ya wanasayansi huko Eastman Kodak waliichunguza tena ile cyanoacrylate. Bwana Coover alikuwa akisimamia wanakemia wa Kodak waliokuwa wakichunguza polima zinazostahimili joto kwa ajili ya miamvuli ya ndege. Wakati huo zile cyanide zilijaribiwa tena na kuthibitishwa kuwa zinanata tena kwa haraka. Mwanakemia katika kikundi hicho alipomwarifu Bwana Coover kwamba alijaribu kabisa kupima sauti, kile kinasa sauti chake, kifaa hichi kilikuwa ni kifaa ambacho alijaribu kukipima, ambacho kilikuwa kina bei ghali sana. Kipindi hicho ulikuwa huwezi tu kuwa kumiliki vifaa hivi.
Alikuwa na kifaa chake ambacho kilikuwa kina bei kali. Kwa hiyo kilipokuwa kimeharibika akajaribu kukiunganisha. Sasa wakati anakiunganisha, ile super glue ilitafuna mpaka ile mifumo ya ndani ikaigundisha. Kwa hiyo kile kifaa kikashindwa kutembea, kikashindwa kufanya tena kazi. Hapo ndipo Bwana Coover alitambua kwamba alikuwa amegundua gundi ya kipekee, na mnamo mwaka 1958 gundi iliyouzwa na kampuni la Kodak kama Eastman 900. Kwa hiyo walilipa jina la kwanza ikiitwa Eastman 910, na baadaye kuonekana kwamba jina lijakaa sawa, wakalifanyia maboresho na ndipo wakaja na jina linaitwa Super Glue, gundi inayonata kwa haraka, na ikaanzishwa na ikapakiwa kwa ajili ya kuweza kuuzwa. Na baada tu ya kuingizwa sokoni iliweza kuleta mapinduzi makubwa sana, kwani ilitengeneza kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 1.5. Katika maisha ya baadaye, baada ya kuwa ametengeneza pesa yake na akapata tuzo, ameweza kupata tuzo mbalimbali, tuzo nyingi tu ambazo aliweza kukabidhiwa. Na Bwana Coover alimuoa Miss Murray Zumbach na walikaa kwa zaidi ya miaka 60 hadi kifo chake ambacho kilitokea mwaka 2005. Nadhani unaona ni majuzi tu hapa. Ameacha wanawe watatu ambayo ni Hailey Wesley Coover, Dr. Stephen Rom Coover na binti yake Dr. Melinda Rom Coover. Lakini pia ameacha wajukuu wanne ambaye ni Brett Evan Coover, Dana Noel Coover, Vincent Adam Paul na Christine Rom Paul, na nje na hapo ana vitukuu wanne. Bwana Coover alikufa kwa sababu za asili, magonjwa ya pressure, akiwa nyumbani kwake huko Kingsport, Tennessee, March tarehe 26 mnamo mwaka 2011. Na hiyo ndio ilikuwa stori yetu ya kusisimua kabisa kuhusiana na nani aliyegundua gundi ya super glue ambayo tumekuwa tukiitumia miaka kadha wa kadha. Kama bado hujasubscribe, subscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Tuko pamoja, asante kwa kutuchagua.